Karibu tena MCZAYO TV, channel yako ya habari. Endelea kusisitiza, kama wewe ni mgeni, bonyeza subscribe na like ili usikose habari zetu za kila siku, na kama tayari umesha kuwa mmoja wetu, asante sana kwa support yako, na tufahamishe kwenye komenti kama kawaida unatufuatilia ukiwa wapi, ukiwa mji gani. Na bila kupoteza muda, tuanze na habari za huko milimani mirefu. Ni kuwa MCZAYO TV imeshiriki mtazamo wa Mheshimiwa Maniragaba Byashoni John kuhusu kile alichokieleza kuwa ni mwanzo wa ukurasa mpya kwa eneo la Minembwe baada ya miaka mingi ya migogoro na ukosefu wa usalama na mashambulizi ya mara kwa mara. Kwa mujibu wake, ameshuhudia binafsi matukio mengi yaliyotokea Minembwe katika miaka iliyopita, yakiwemo mashambulizi ya makundi yenye silaha, kuhama kwa raia na operesheni za kijeshi na athari kubwa za kibinadamu zilizosababishwa na vita. Alisema kuwa wakazi wengi hasa wa maeneo ya milima mirefu ya Minembwe wameishi kwa zaidi ya miaka 10 katika hofu ya kudumu, huku milio ya risasi na ndege za kivita ikiwa ni sehemu ya maisha yao kila siku. Mheshimiwa huyu alieleza kuwa kipindi cha miaka 10 iliyopita kulikuwa miongoni mwa vipindi vigumu zaidi katika historia ya Minembwe, na kulingana naye, kizazi kizima cha watoto kilikulia katikati ya vita, familia nyingi zikitengana kutokana na kuhama kwa lazima na watu wengi walipoteza wapenda wao. Na aliongeza kuwa kulikuwa na nyakati ambapo wakazi wengi walihisi wamepoteza matumaini ya maisha ya baadaye. Katika kauli yake, Mheshimiwa Byashoni alisema kuwa kwa mtazamo wake hali imeanza kubadilika na akahusisha mabadiliko hayo na shughuli za MRDP Twirwaneho kwa ushirikiano wa serikali ya AFC M23. Pia alidai kuwa wakati wa mapigano ya hivi karibuni makundi hayo ya kimaimai yalipambana na muungano ulioundwa na FARDC na jeshi la Burundi na wanamgambo wa FDLR na kwamba muungano huo uliondoka kwenye uwanja wa mapambano na madai hayo yanathibitishwa kwa njia huru. Aliendelea kusema kuwa kutokana na kile anachokieleza kuwa ni kuimarika kwa hali ya usalama, soko la Minembwe limeanza tena kufanya kazi, shule zimefunguliwa na wakazi wengi waliobaki eneo hilo wanaanza kujenga upya tena maisha yao. Pia alieleza matumaini kwamba wakimbizi waliokimbia makazi yao wataweza kurejea Minembwe baada ya miaka mingi ya kuishi uhamishoni. Alisisitiza kuwa Minembwe inapaswa kujengwa kwa upya kwa misingi ya umoja na amani ili wananchi wake waishi kwa utulivu na heshima. Pia mheshimiwa huyu Byashoni alisema kuwa aliwashukuru viongozi waliotembelea Minembwe hivi karibuni ikiwemo makamu wa rais wa serikali ya AFC M23 Bertrand Bisimwa, Dr. Fred Kaniki, General Byamungu, General pia Charles Sematama na Mheshimiwa Moise Nyarugabo na makamu wa gavana Mkiza Gadi. Alisema ziara hiyo iliwapa wananchi matumaini mapya kwamba Minembwe haijasahulika na kwamba kuna nia ya kuijenga na kuiendeleza tena. Akihitimisha ujumbe wake alisema kuwa aliwataka wananchi wa nyanda za juu za Minembwe kuendelea kuwa na matumaini na kushirikiana katika kujenga mustakabali bora. Alisisitiza kuwa kwa mtazamo wake Minembwe inapaswa kujulikana kwa amani, usalama na maendeleo baada ya vita na kuhama kwa wananchi. Na mwishoni alimshukuru Mungu kwa kuwa Mungu ndio kimbilio na chanzo cha nguvu kwa wananchi katika kipindi chote cha miaka migumu, na pia aliwashukuru wote wanaoendelea kuchangia kurejesha matumaini na kuwasaidia watu wa Minembwe. Na tukisoma ujumbe wa Bitakwira alipofanyiwa mahojiano alisema kuwa wakati ya usalama ikiendelea kuwa changamoto kubwa katika eneo la Fizi, sehemu nyingine za mkoa wa Kivu Kusini, mwanasiasa huyu Bitakwira ametoa tena kauli zilizoibua mjadala akiwataka viongozi wakuu wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuondoka maofisini na kwenda kuongoza operesheni za kijeshi moja kwa moja vitani. Katika ujumbe uliochapishwa kwenye mtandao wake wa kijamii, Bitakwira alisema kuwa endapo mji wa Baraka utathibitiwa na muungano wa serikali ya AFC M23 Twirwaneho, hali hiyo inaweza kufungua njia rahisi kuelekea Kalemie katika mkoa wa Tanganyika kupitia ziwa Tanganyika na barabara ya Fizi na Baraka. Alisema, viongozi wa jeshi wa FARDC, tokeni maofisini mwenu mkaje kuongoza vita. Msipofanya hivyo, serikali ya AFC M23 na chama cha MRDP Twirwaneho watauteka mji wa Baraka na wakishauteka itakuwa rahisi kwao pia kuelekea Kalemie. Kauli hiyo zimeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ambapo baadhi ya watu wamezichukulia kuwa ni ishara ya wasiwasi kuhusu uwezekano wa hali ya usalama wa Baraka kuzorota katika wakati wowote. Na wakati huo huo, taarifa ikitoka eneo hilo linadai kuwa FARDC imeanzisha operation ya kukusanya vifaa vya Wi-Fi vinavyomilikiwa na wananchi katika mji wa Baraka. Uongozi wa jeshi unasema kuwa hatua hii inalenga kuimarisha usalama na kudhibiti namna ya taarifa zinazosambazwa. Na hiyo habari jana nileta kwenye grupu yangu. Hatua hizi pia alisema kuwa hatua hizi zinafuatia nyingine zilizotangazwa wiki iliyopita kuwa ambapo mawasiliano yaliyokatazwa katika baadhi ya maeneo ya wilaya ya Fizi. Na wafuatiliaji wa karibu wa hali hiyo wanaamini kuwa hatua hizo zinaweza kulenga kudhibiti taarifa zinazotoka kwenye uwanja wa mapambano, ingawa FARDC haijatoa maelezo ya kina hadharani kuhusu sababu za hatua hizo. Kwa upande wa mwingine, chama cha MRDP au jeshi la Twirwaneho inaendelea kutangaza kuwa vikosi vyake vinaendelea na operation za kijeshi katika eneo la Fizi, huku FARDC nayo ikisema kuwa inaendelea kupambana na makundi yenye silaha yanayofanya shughuli katika eneo hilo. Hali ya usalama katika mkoa wa Kivu Kusini inaendelea kufuatiliwa kwa karibu na wananchi pamoja na wachambuzi, kwa wakati pande hizo zinazohasimiana zikiendelea kutoa taarifa zinazofuatia kuhusu hali halisi ya mapigano yanayoendelea katika eneo hilo. Na usiku wa kuamkia leo ni kuwa FARDC katika kijiji cha Mlima, kwa sababu mlima ni kubwa karibu na mji wa Baraka, na kimeshambuliwa na drone usiku wa kuamkia leo, na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC lilikuwa kwenye ngome zao wakatembelewa na drone kwenye hizo kambi. Kumbuka kuwa baadhi ya wanajeshi wa FARDC na wajeshi wa Burundi wameumia, wengine kufariki katika eneo hilo la mlima Mwayo Plateau ya Kivu Kusini. Naam, ni washukuru kwenye habari za leo. Tuendelee kushukuru serikali ya AFC M23 Twirwaneho kwa juhudi za kulinda raia na mali zake. Naam, ni Majaliwa tena.